Mfumo sahihi kama mfumo wa Qur'an. Qur'ani ndiyo nuru, Qur'ani ndiyo mwongozo, Qur'ani ndiyo maisha, Qur'ani ndiyo uhai, Qur'ani ndiyo utu, Qur'ani ndiyo huruma, Qur'ani ndiyo upole. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, sheria ya Mungu haibadiliki. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Kama Muhammadi angeliongeza yake katika hii Qur'an, la akhadna minhu bilyamin, tungemkamata kwa nguvu, thumma laqata'na minhu alwatin, tungemkata mishipa ya shingo. Qur'ani haina thamani. Mwezi mzima niko sawa, nimelishuhudia jambo ambalo lazima niwaambieni. Kwa mara ya kwanza katika historia yangu kuishi mpaka utu uzima huu, kumuona muadhini wa msikitini ana gari nzuri amepewa na kamati ya msikiti. Qur'an ni muadhini huyo na amepewa nyumba smart. Nimekaa na walimu wa madrasa wanasomesha Qur'an, wako Cape Town, wananieleza ile hali wanavyofundisha Qur'an. Wamepewa apartment za kuishi walimu wa Qur'an. Sio wanafundisha because you know yesterday. Wanafundisha Qur'an. Nikawaambia mkirudi kwenu kule Tanzania, hata chumba kibovu Tandale hupati. Kaukeni huku mnapata thamani ya Qur'an. Maimamu wenu wanaishi maisha mabaya. Imamu anaishi Chamazi, anafundisha Sinza. Nyie vipi? Nyie vipi? Nimeingia katika Masjidi Muhammad, yule mwenyeji wangu akaambia, unaiona pale ni parking ya imam na imeandikwa imam parking. Akaambia ngoja nikuthibitishie kwamba pale haturuhusiwi kusimama. Akachukua gari kwa makusudi akaenda akapaki pale. Within few minutes akaja mtu, hello mister, you have to move. This is imam parking. Na kuulizeni nyinyi wa Tanzania, kuna sehemu kuna imam parking, lakini hapa kwetu qalu inna lillahi. Maimamu wanaishi maisha mabaya, waadhini wanaishi maisha mabaya, watu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya. Hao wafanya usafi, Allahumma ighfir lahum warhamhum, ndio hatari. Allahumma ighfir lahum warhamhum, ndio hatari. Nyie mmewafanyia nini watu wa Qur'an? Mwalimu wa Qur'ani akiwa msafi anatuhumiwa mambo mawili, atakuwa ni mganga ama atakuwa kuna sehemu anafanya mambo ya ajabu. Lakini mwalimu wa Qur'ani akiwa mchafu, ndivyo watu wanavyotaka. Na anatoa mfano, utakuwa kama ustazi. Nikionekana ninatembea kwa mguu hapa nakula winga, ninaonekana mcha Mungu kutembea kwa mguu. Hebu tuachane na hizo. Kuna ucha Mungu wa kutembea kwa mguu? Never. Hii ni laana. Nchi imejaa madhambi, nchi imejaa uovu, watu hampendani, watu mnatukanana nyinyi kwa nyinyi, mnabifu nyinyi kwa nyinyi, mnafatana nyinyi kwa nyinyi, mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnarogana nyinyi kwa nyinyi. Mungu anakupeni vipi baraka? Kuanzia mtu mzima mpaka watoto wadogo, kuanzia watu wenye hadhi zao mpaka wasiokuwa na hadhi. Mijitu ina roho mbaya. Hatuwezi kuomba dua Mungu akakubali. Mimi ninakutakeni nyinyi Waislamu wenzangu, msigeuzwe mafala. Simameni na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Muislamu lazima ujitambue, uwe mjanja.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.